Moja kati ya stories zinazo headline sasa hivi na ukipita online kama data yako ipo wazi bado hujaizima, ni kwamba FRENXIO amepostiwa au imeweza kupostiwa mshikaji is dead, kitu kana hicho. Lakini ni kwamba hii hapa ni sauti ya FRENXIO na kuachia uweze kuisikia mwenyewe. Ni kwamba mshikaji walikuwa wapo kwenye maandalizi ya video mpya, new release, ambayo ndani yake kuna teki ambayo akionekana amenyongwa au amejinyonga kwa namna moja ama nyingine, naweza tukasema namna hiyo. So haya ni maandalizi ya chupa mpya, lakini walimwengu wameweza kuipokea vibaya na kureact tofauti ukilinganisha na tukio ambalo lilifanya Mbuzi Beberu kupiga picha akiwa yupo kwenye sanduku kama maiti. Lakini mashabiki wamekuwa wakipokea tofauti na kureact tofauti kutokana na hali halisi ya kambi sasa hivi. Mbali na hivyo, watu wamekuwa wakijaji tofauti na mtazamo ambao washikaji wameweza kwenda kuutengeneza. Ukilinganisha FRENXIO, picha zimevujishwa akidai kwamba ni marafiki zake wameweza kuposti, lakini pia Beberu ameweza kuiteka attention ya watu ambao wanamfuatilia. Lakini ni kwamba washikaji wote ni wazima wa afya na wanaendelea na maandalizi ya sanaa yao na kazi zao. Ni kwamba siri ambayo huifahamu ni kwamba sio kiki hao washikaji wanafanya, lakini ni kwamba wanaweka mambo sawa kwenye chupa zao au video zao mpya ambazo zinakwenda kutoka. Huyu hapa Frank, uweze kwenda kumsikia. Mimi ni Mr 911 wa Alobo Vibes TV.
Ya brother ni aje? FRENXIO hapa naongea Mr. Walimwengu. Sema sielewi mtandao, nilikuwa nimezima simu nimekuta picha zangu sielewi, yani unajua kutokuelewa ile, yani kuchanganyikiwa, nimepigiwa masimu sijui kupigiwa simu kama leo yani. Simu kama zote, yani ninapotuma voice kuna simu zingine zinaingia. Umeona? So nikitaka kuambia kuwa ni yani nilikuwa location nisema kuna washikaji nilikuwa nao sijui amenishika picha zangu ndo wakaposti cause kuna take nilikuwa naichukua kama action ambayo mmeiona hapo. Ya ila watu watoe hofu tu, mimi nipo na usalama wangu, sio eti nimefanya ni ujinga, hapana. Sijasema mtu aposti picha yangu, ile ni kazi ambayo nilikuwa naifanya, lakini sijasema eti ni post niweke public cause mtu akiposti picha na tafikiri ni kweli, bora kuona kwenye muziki. Kwa hiyo ambao wanafanya mimi sijapenda, umeona.